Block 89.
Nafikiri mimi nili experience pia the way ambavyo Diamond aliperform Mwanza, alafu alivyotoka Mwanza hakupumzika kwa sababu tumefika airport tukakutana naye mwenetu anaenda Burundi tena.
Mhm. Do.
Sijui unanielewa, na anaenda kufanya shows kule ule. Lakini kuna watu ambao hata Abi the One pia mzee Makala aliandika hiyo kwamba watu wanafikiria kwamba Diamond nafikiri angepata dokta ambaye labda angekuwa ana dokta wake, yani sijui unajua.
Anamshauri. Anakuwa naye yani kwamba chukua hii kula hii fanya
Yeah, hivi na nini.
Hiyo ni kweli. Unajua Tanzania we not professional.
Yeah.
Diamond anaandaa nguo yake ya kuvaa mwenyewe, anajistyle mwenyewe,
Mwenyewe nakubali. Mwenyewe director yeye.
Kichwa kikiumwa anajinunulia dawa mwenyewe.
video zake anafanya.
Yeah. Mwenyewe.
Yani jamaa ule kazi yake ni kushuti tu.
Kweli nakubali.
I'm telling you. Muda wa kuedit kama watu wote wanamjua Diamond.
Yupo.
Ukiangalia humu ndani kila rangi unayoiona ameipanga mwenyewe ikae wapi.
Yeye.
Oh,
Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vitu vingi. Kama tungekuwa nchi zilizoendelea huko, Diamond anahitaji doctor peke yake ambaye atakiwa.
Yeah.
Diamond anaji overdose. Kuna clip moja inatambaa Diamond anafanya hivi. Diamond alikuwa anahojiwa na Bongo 5.
Eh.
I saw it.
Wakati mimi namsimamia mbele namwambia ili jamaa Bongo 5 amalize.
Muda.
Rayvanny anatimua vumbi on stage.
Aha.
Anatakiwa ashuke mjomba hapana.
Kwa hiyo Diamond anaangalia kamera nani nini show, alafu anajibu
Show kule.
Anajibu swali.
swali la. Kwa hiyo kilichokuwa kinamchanganya sio lile swali. Kilichokuwa kinamchanganya ni yaani udogo
sure.
Okay.
anaua hivi alafu mimi unajua zile
Eh.
Najua hiyo, naijuaga hiyo.
kwa mimi huyu anaua hivi mimi itakuwaje? Kwa hiyo wakati
Anakuwaga atulia yani.
anafanya hivi watu wakajaji vile ambavyo wanajaji.
Kwamba yuko sawa.
Of course hawezi kuwa sawa, mtu anafanya vitu vyote kwa wakati mmoja.
Apumziki yule. Yeah.
Yuko njiani anarudi leo saa 7 usiku, anapumzika only kesho kwa sababu anakwenda ubalozini kuchukua passport yake. Akitoka hapo kesho kutwa anasafiri. Yani you can imagine ni mtu ambaye ni back.
Ni show tu. Niliona ya Mwanza na Burundi nikasema ehe walete.
Back to back.
Eh.
Lakini
Kwa hiyo
Yaani
pia kumbuka hiyo ya Mwanza, alikuwa ametoka kwenye show yake Uganda, nahisi.
wakati hapo Mwanza ametokea Uganda.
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 Kumbuka
yeah. Na Mwanza unajua amemaliza saa 10 ile 12 yuko airport.
kama umeona ratiba yake ya leo, atakuwa Arusha, atakuwa Rwanda, Moshi. Kama umeona pia ratiba yake ya leo nasema vizuri, akitoka Dodoma baada ya siku 2 atakuwa New York.
Walete.
Eh.
Akitoka New York anakuwa Minnesota. Kwa hiyo unaweza ukaona ni high dose tunampa. Lakini waneni wanasema na vitabu vinasema ikiwa muda wako umefika wa kutafuta, tafuta kweli upate, kwa sababu wanasema opportunity never come twice. Kwa
Yeah.
True.
hiyo tunapambana hii tuichukue. Wakati tunapambana, of course wote tunafyonza damu ya yule dogo. We need someone ambaye anaweza akatusaidia, lakini ni dokta labda.
Yeah.
Ni hivyo dokta wake.
Dokta wake.
Eh.
Sisi vitu vingi ambavyo tumemkataza msanii wetu tumefanikiwa. Msanii wetu ana tabia anachukua chakula mtu yote anamletea. Maisha yamebadilika sasa hivi. Msanii wetu ana tabia ya kwenda sauni yoyote, kunyoa, kukaa, sehemu yoyote. Maisha yamebadilika sasa hivi. Utanyoa ndani, utakula ndani, atakuletea mama yako chakula.
Chakula utaletewa na mtu fulani.
Oh.
Yaani utaletewa na mtu fulani, ili mradi tu set mazingira kidogo tumpunguzie.
Eh.
Yaani mnaweza mkakaa ghafla mkasikia dada alete kiepe hapa.
Hiyo kweli.
Na anaweza mkaingia asubuhi, yeye mwenzetu anakula bigiji tu kwenye vikao mpaka saa 10.
Ah, na ndizi.
Na ndizi
Yeah.
Na ndizi,
tu.
Anazipasua sana.
anapenda ndizi.
Kwa mtu kama huyo, alafu akikaa kwenye stage anakaa masaa 3 4 anaumia.
Big na ndizi.
Sure.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi nathubutu kusema ni udhaifu labda wetu sisi tunataka.
Block 89.